Ama nukta ya saba ya njozi ya kuota mto usingizini, tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingia mtoni, kisha maji ya mto yakawa na utulivu, tena maji yenyewe ni masafi na ukanywa maji yake, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo ya kwamba utapata kheri nyingi sana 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 maishani mwako. Maisha yatakuwa mazuri sana sana kwako kulingana na kiwango cha maji utakayokunywa, na hayo yatatokana na mwanamume mkubwa mwenye cheo ndio atakayekupaisha na kukufikisha katika mafanikio hayo. Ama nukta ya nane ya njozi ya kuota mto usingizini, tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anateka maji katika mto, basi.